Tumerejea na tuko live ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa kupitia channel yetu inayopatikana kule YouTube, UoI Digital. Na sasa kama nilivyosema mwanzoni, tukirejea tutaungana na mmoja kati ya mwanafunzi wa mwaka wa pili ngazi ya stashahada ambaye ni mhariri wa picha na video katika studio ya UoI Digital. Atueleze, tutazungumza naye machache kuhusiana na kazi yake ambayo anaifanya katika studio zetu ambazo zipo hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Emmanuel, mambo vipi?
Na bana, poa.
Mambo yanaendaje?
Mungu mwema kabisa, wazima.
Nyumbani wazima? Kazi?
Mungu anasaidia, tunapambana.
Karibu sana katika studio zetu.
Shukrani sana. Ya kwa sinifahamu, naitwa Emmanuel Pasco. Mimi ni mhariri picha na sauti wa UoI Digital inayopatikana ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa na inaendeshwa na wanafunzi pamoja na ikishirikiana na idara ya uandishi wa habari au tasnia ya habari Chuo Kikuu cha Iringa. Yes.
Ndio, unaweza kutueleza kwa ufupi wewe ni nani ili watazamaji wetu waweze kukufahamu kiundani zaidi?
Kama nilivyosema hapo awali, mimi ni mhariri wa sauti na picha wa UoI Digital, channel ambayo inaendeshwa na wanafunzi pamoja na ikishirikiana pamoja na idara, lakini pamoja na wanafunzi wengine, lakini tukiwa chini ya Chuo Kikuu cha Iringa, tukiwa chini ya chuo, kwa sababu sisi ni watoto wa chuo, si ndio? Kwa hiyo kazi yetu kubwa sana ni kukuletea mtazamaji yale yote ambayo yanaendelea ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Iringa, taarifa mbalimbali zinazohusu chuo, zinazohusu jamii, kwa sababu sisi tunafanya kazi na jamii. Kwa hiyo shughuli yetu sisi ni kukuletea kwa umakini zaidi, lakini kukuletea picha zikiwa katika muonekano ng'avu kabisa ambao unastahili wewe kuangalia, ukaona, ukajifunza, lakini pia kukupa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Iringa kwa kupitia taaluma ambayo tunaipata ndani ya idara ya uandishi wa habari.
Na ukiwa kama mwanafunzi wa idara ya uandishi wa habari na ukiwa kama mhariri picha na video, ulianza lini kazi hii ya uhariri picha na video?
Kidogo bila historia kidogo inakuwa historia inakuwa tofauti kidogo. Na kwanza nilipojiunga na chuo katika tasnia hii ya habari, nilikuwa napenda sana radio, si ndio? Nilikuwa napenda sana nisikike kuliko kuonekana au kuliko kufanya kazi. Lakini nilipofika Chuo Kikuu cha Iringa nikakutana na fursa nyingi tofauti tofauti, nikakutana kuna vifaa kama kamera, kuna vifaa kama kompyuta ambavyo mimi vinaweza kunisaidia nikawa katika timu ya utendaji kazi wa TV. Basi ukiachana ile hobi yangu ya kuwepo napenda tu kutangaza, napenda tu kusikika, nikaanza kupenda kamera, nikawa kama kameramani hapo nyuma ikiwa UoI TV mpaka sasa hivi UoI Digital. Lakini haikuishia hapo, hamu yangu ya kuendelea kujifunza ikawa kubwa zaidi. Hamu ilipokuwa kubwa zaidi, nikaaminiwa, kwa sababu niliaminiwa, nikaaminika. Unajua siri ya kuaminiwa sio tuaminiwe, inatakiwa ukiaminiwa pia uaminike, si ndio? Nikaaminika, nikaanza kufanya kazi taratibu. Mimi nilikuwa sijui chochote, lakini kupitia walimu, kupitia watu ambao walikuwepo mwanzo, basi wakaendelea kutupa mafunzo mpaka hivi leo na uwezo huo wa kuhariri hizo picha na video. Kwa hiyo nilianza tu nilivyoingia Chuo Kikuu cha Iringa, nilipokutana na redio, lakini competition ikawa kubwa kwenye redio, nikaona kuna fursa nyingine ambayo watu wengi wakimbilie, nikaona nije huku kwenye TV. Ndipo ambapo sasa hivi nafanya vizuri zaidi.
Na kwa kuwa ulisema kwamba mwanzoni haukuwa ukifahamu kuhariri picha na video, labda unaweza kutuambia nani ambaye alikufundisha jinsi ya kuhariri picha na video? Maana kazi hii sio kazi rahisi.
Unajua unapokuja ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, kwanza kwa mtazamaji ambaye hajui, ni chuo ambacho kimepokea tuzo ya chuo bora kinachotoa mafunzo kwa vitendo. Na ukija katika idara ya habari ambayo inapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, naweza kusema sisi kidogo tumejitofautisha na vyuo vingine. Kwanza ukija katika idara ya habari, mwanafunzi utapewa kile ambacho unatamani kufanya. Huwezi kubaniwa, wanasema watoto wa mjini, kubaniwa baniwa, ile inakuwa hapana. Lakini kama mimi nimekuja nilivyoonyesha nia ya kujifunza, nia ya kutaka kujua vitu katika video au katika picha, basi walinipokea walimu wangu, lakini kuna watangulizi ambao walikuwepo, walikuwa wanafanya mambo mwanzo, si ndio? Kwa sababu waliona kitu ambacho kipo ndani yangu, wakaona ni vyema Huyu pia awepo katika timu. Kwa hiyo katika kujitafuta huko, hao ndio wananipa madini, wanasema wanifundisha, lakini bado naendelea kufundishwa pia na walimu wangu, kwa sababu bado na vitu vingi ambavyo nataka kuvijua, safari yangu bado ni ndefu. Kwa hiyo walimu pamoja na watu ambao walitutangulia ndio ambao mimi walinipa hiki ambacho nipo nacho sasa hivi kwa kiasi fulani nikasimama nikajivunia nacho.
Sawa kabisa. Na kwa kuwa idara hii ya uandishi wa habari kuna utaratibu ambao umewekwa kwamba walimu wanachagua wanafunzi ambao wana uwezo wa kuweza kuzalisha vipindi au kutangaza katika chaneli yetu ya UoI Digital. Sasa wewe ulijisikiaje baada ya kuwa mmoja wa watu ambao wamechaguliwa kuweza kuhariri picha na video? Hali ilikuwaje mwanzo ulipochaguliwa?
Kwanza kabisa mwanzo mimi nachaguliwa, nilichaguliwa kama cameraman. I say sikutaka kujifikiria mara mbili mbili, sikutaka kupoteza nafasi. Nilivyoambiwa tu wewe unaingia katika timu kuwa kama cameraman, sikutaka kujiuliza kwamba nikubali au nikatae, nisema yes moja kwa moja, kwa sababu niliona ni fursa ambayo nakwenda kuipata. Uwezo wa kutangaza ninao katika redio, si ndio? Lakini kuna baadhi ya vitu kwenye TV nilikuwa sivifahamu. Safari ya kuwa cameraman ilianzisha safari nyingine ya kuwa mhariri habari, si ndio? Wa picha pamoja na sauti. Kwa hiyo safari moja ilianzisha safari nyingine. Kwa hiyo katika baada ya kuchaguliwa mimi kuwa cameraman, nikaja nikachaguliwa kuwa mhariri, nilipokea vizuri. Japokuwa mwanzo watu walianza kunicheka, kazi zitakuwa nyingi na hivyo, kwa sababu wanajua mimi maisha yangu ambavyo yanakwenda, uvivu uvivu mwingi, lakini nikamwambia basi mimi nitapambana. Uvivu niliweka pembeni, tukaamua kufanya kazi. Na kiukweli nawashukuru sana ambao walinipokea na kunitangulia na walioniongoza. Unajua kuna muongoza njia. Sasa hivi njia naiona na uwezo wa kutembea mwenyewe nikafika sehemu ambayo nakwenda.
Na pia una uwezo wa kuongoza wengine.
Na na uwezo pia wa kuongoza wengine, na nishaanza kufanya hivyo.
Hongera sana kwa kufanya hivyo.
Shukrani sana.
Na kupitia kazi ambayo unafanya ya kuhariri picha, sauti na video, labda kuna uzoefu wote ambao umepata kupitia kazi hii?
Kwanza tulianza kama UoI TV, si ndio? Baadaye UoI Digital. Lakini uzoefu huo haujaishia hapa. Tushaanza kufanya kazi na watu wa nje pia. Umeona watu ambao wanataka matangazo yao, tunafanya nao kazi. Tumeweza kufanya kazi katika TV mbalimbali kwa sababu ya hiki kidogo ambacho tulianza nacho. Watu wanakiona kidogo sana tunapokuwa ndani ya chuo, lakini tukitoka nje kinakuwa kikubwa. Unajua katika media mbalimbali unaweza kwenda ukakutana na watu wengi ambao wanaweza kuhariri habari na sauti, lakini kuna kitu wana miss, kuna kitu wanakosa, ule uwezo wa kuwa mwandishi. Unajua kuwa mwandishi wa habari ni uwezo ambao unaupata ukiwa chuo, unajifunza, ni tabia ambayo unakuwa nayo na unaongozwa na misingi. Sasa ukienda katika media mbalimbali unakutana na watu ambao wanaweza kuhariri vizuri, lakini hawana ile misingi ya uandishi wa habari, misingi ya wanahabari. Kwa hiyo sisi tunakuja kujitofautisha nao kwa sababu tayari tuna misingi ya wanahabari ndani yetu ambayo tumeipata ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa hiyo anakuwa anaweza kuhariri kama mimi, lakini kuna kitu mimi na mgap na uwezo na ule msingi wa uandishi wa habari.
Labda unaweza kutueleza kidogo ili tuweze kufahamu huo msingi wa uandishi wa habari ambao unatofautisha wewe na yule ambaye hajasomea uandishi wa habari. Huo msingi labda unaweza kuwa ni upi?
Waingereza wanasema kuna professionalism, si ndio? Lakini kwenye professionalism kuna ethics, si ndio? Kuna maadili ya kazi. Katika kazi yote lazima kuwe kuna maadili. Umeona, daktari ana maadili yake, mwalimu ana maadili yake, na sisi wanahabari tuna maadili yetu. Kwa hiyo mtu ambaye hajapita katika misingi hiyo anakosa maadili. Maadili ya uandishi wa habari au maadili ya wanahabari. Unakuwa mwanahabari kweli, unakuta kweli ana uwezo wa kupiga picha, ana uwezo wa kuhariri, lakini hana maadili ya wanahabari ndani yake. Ndio kitu ambacho kinakuja kujitofautisha kati yetu sisi ambao tumepita ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, tukapikwa vizuri, tukaishi maadili ya uandishi wa habari au maadili ya wanahabari ndani yetu yakawa ndani yetu. Kwa hiyo tofauti inakuja hapo. Ukinifuata mimi ninatembea kwenye yale maadili ya professionalism ya kazi ambayo mimi naiishi.
Sawa kabisa. Na wanasema kwamba kila kazi, wanasema kazi na dawa. Sasa kwa kila kazi kuna changamoto zake ambazo mtu anaweza kukutana nazo. Wakulima wana changamoto zao, walimu wana changamoto zao, injinia changamoto zao, daktari changamoto zao. Sisi pia nadhani wewe pia kuna changamoto ambazo umekutana nazo. Labda unaweza kutueleza changamoto hizo ambazo umekutana nazo ni zipi?
Katika swala la changamoto, changamoto zipo ndio. Hakuna kizuri ambacho kinakosa changamoto, na changamoto zipo kwa ajili ya kutukuza sisi zaidi. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo sisi wanahabari ambao tunaishi katika maadili kwa sasa hivi, kuna utandawazi, si ndio? Teknolojia imekuwa sana. Mtu anaweza kawa akawepo na kifaa chake kama simu, kwa sababu simu yake ina kamera nzuri, ina uwezo wa kuhariri, si ndio? Ana uwezo wa kuposti. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto kubwa. Mtu anaamua tu leo analala, akiamka anaanzisha chaneli yake, si ndio? Unasikia leo na chaneli yangu inaitwa Mutuka labda, si ndio? Mutuka Media au Ima Media, si ndio? Anaanza kuposti vitu. Sasa vitu ambavyo wanaposti, unajua sasa hivi Watanzania wengi hawapendi vitu vigumu, si ndio? Wanapenda vitu luxury. Ndio vitu ambavyo watu wanapenda kufuatilia, si ndio? Kwa hiyo changamoto inakuja sisi ambao tunaposti vitu au tunawapa vitu tunawapa mtazamaji kitu ambacho kinamjenga, hataki. Kwa hiyo changamoto inakuja, tumekutana na wanaita makanjanja wengi sana katika industry ya journalism, si ndio? Hiyo ni ya kwanza. Lakini changamoto nyingine zipo, changamoto kama vifaa, si ndio? Unajikuta unatumia kifaa ambacho sio bora kihivyo kwa sababu ya hali yetu, ndio kama hivyo, lakini tunapambana nazo. Changamoto zipo ili kutukuza. Kwa hiyo ukikutana na changamoto lazima upambane nayo ili uweze kufika sehemu ambayo wewe unastahili kufika.
Changamoto sio kuzikimbia.
Hauwezi kukimbia changamoto siku zote. Ukikimbia changamoto, basi wewe inabidi tukutoe katika hii vita. Hii vita inahitaji watu ambao wapo imara zaidi, wapambanaji kweli. Tupambane tuweze kufika. Changamoto zipo nyingi, kama ulisikia miaka ya nyuma watu wasiojulikana, umeona wanawapoteza waandishi wa habari.
Wanapotea onekana.
Kama tungeamua kukimbia sisi pia baada ya kusikia yale, tusingekuwa hapa. Lakini hizo ni moja tu ya changamoto ambazo tunakutana nazo, ndio kama hivyo. Changamoto zipo nyingi nyingi nyingi, kuna nyingine ni ngumu kuziongea, lakini ndio hivyo, lazima tupambane nazo ili tuende tuweze kufika zaidi.
Sawa kabisa. Na kwa upande wa sisi waandishi wa habari au kwa upande sisi waandishi wa habari na kwa upande wa tasnia zingine, anasema kwamba kila mmoja ana role model wake, kila mmoja ana mtu ambaye anamwangalia kwamba mimi nikikua nataka kuwa kama fulani, mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa kama fulani. Hapo unaweza kutueleza labda wewe role model wako ni nani katika tasnia hii?
Kwanza mtu ambaye namtazama sana mimi ni mtu yote anayefanya vizuri kwenye tasnia, lakini watu wote ambao wanafanya vizuri mimi nawatazama, kwa sababu naamini kwenye kufanya vizuri kwao, kwenye yale mazuri yao, mimi najifunza vingi, si ndio? Wapo kina Salum Kikeke, umeona, wapo kina Barwan, si ndio? Wapo kina Colvin, wapo ni watu wengi ambao wapo kwenye industry, si ndio? Lakini mtu mkubwa ambaye mimi alikuja kunifanya akanishawishi nije katika tasnia hii, kuna jamaa moja ni Msauzi anaitwa Noah Trevor. Ni MC, ni mchekeshaji, ni mtu maarufu ambaye anatoa content katika jamii, anasaidia watu. Kwa hiyo nikaona yes, huyu mimi mtu ananifaa, sababu nilianza kupenda MC kabla ya kuja huku. Nikasema huyu mimi nitapita katika mienendo yake, nitafika ambapo mimi nataka kufika. Na ili niweze kufika lazima niende nikasome tasnia ya habari. Kwa hiyo nilianza kumfuatilia, nikaona yes, sehemu sahihi ya kwenda kufika hapa nilipo ni kwenda kusoma tasnia ya habari. Na tasnia ya habari wapi ambapo natakiwa nisome? Inatakiwa niende nikasome Chuo Kikuu cha Iringa. Ndio maana nikafika hapa.
Karibu sana.
Asante sana.
Na baada ya kumaliza tasnia ya habari kusomea hapa, labda kuna media yote ambayo ungependa kufanyia kazi, labda TBC, EATV au media nyingine yoyote ile?
Unajua sisi tunasema sisi wanahabari ni sauti kwa wasio na sauti. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo itakuwa nzuri tutakwenda kuzungumza kwa ajili ya kwa niaba ya wananchi, si ndio? Tutakwenda kuzungumza matatizo ya wananchi. Media yoyote ambayo itakuwa inakupa uwezo wa kuyazungumza ambayo wananchi wanatamani kuyazungumza, tutakwenda kufanya kazi.
Na ungependa kuwashauri nini wale ambao wanaogopa kusomea tasnia ya habari?
Kwanza wasiogope. Tasnia ya habari ni kubwa, lakini ina watu wachache. Kwenye maandiko wanasema mavuno ni mengi, wapandaji ni wachache.
Wapandaji ni wachache.
Waje Tuendelee, tuwe pamoja, tushikamane, tuweze kulisukuma ili gurudumu, ili tuweze kuwazungumzia zaidi wananchi, kuwazungumzia zaidi wasiokuwa na sauti. Sisi ndio sauti yenyewe. Kwa hiyo waje, na sehemu sahihi ya kuja kujifunza ni Chuo Kikuu cha Iringa, kwa sababu utajifunza vitu vingi, utajifunza kwa vitendo na utajifunza pia ile theoretical, si ndio? Yes, watapata vitu vyote. Chuo Kikuu cha Iringa ni sehemu sahihi sana. Utakuja kusoma, ukija kusoma tasnia ya habari hapa utajifunza redio, magazeti, lakini utatukuta hapa UoI Digital ambapo utajifunza kwa vitendo zaidi mambo ya video na kuhariri kama mimi, ni mambo yaende sawa.
Naam, na huyo nilikuwa Emmanuel Pasco ambaye ni mhariri picha na video katika studio ya UoI Digital inayopatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, na hapa tuko live katika channel yetu inayopatikana kule YouTube. Unaweza kutafuta UoI Digital, ukasubscribe, ukalike, ukashare, ukacomment na kufanya vitu vingine ambavyo unaweza vikafanya uweze kupata taarifa nyingi zaidi ambazo zinatokea hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Na twende break, tukirejea tutakuwa na waziri wa habari na mawasiliano ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Ataweza kutueleza mengi ambayo anafanya au mengi ambayo yanafanyika ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Twende break, tutarejea.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Naam, tumerejea tena ndani ya studio yetu ya UoI Digital na bado tuko live kupitia channel yetu inayopatikana kule YouTube, UoI Digital. Unaweza kulike, kushare, kusubscribe, kucomment na bila kusahau kusubscribe channel yetu na bonyeza kitufe cha notification ili uweze kupata habari nyingi mbalimbali ambazo zitaendelea kuwekwa katika channel yetu ya UoI Digital. Na hapa nimeungana na waziri wa habari na mawasiliano wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa ambaye ni Kimbwi Daniel Kimbwi, ambaye pia ni mwanafunzi wa mwaka wa pili ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Daniel, karibu sana katika studio zetu.
Naam, asante sana.
Na ukiwa kama waziri wa habari na mawasiliano Chuo Kikuu cha Iringa, unajisikiaje? How do you feel?
Kwanza naweza nikasema namshukuru Mungu na najisikia vizuri kwa sababu si kila mtu labda anaonekana anafaa, anaweza akateuliwa, anaonekana anaweza akafanya kazi. Lakini pia ni kushukuru uongozi wa Mheshimiwa Assumpta Nombo kwa kuniamini na kuniteua kama waziri wa serikali ya wanafunzi kwenye sehemu ya habari na mawasiliano.
Na baada ya kuchaguliwa kuwa waziri wa habari na mawasiliano, ulipokeaje nafasi hiyo? Maana wengi huwa wanatamani kupata nafasi kama hizo lakini hawapati. Wewe binafsi baada ya kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa waziri wa habari na mawasiliano, ulipokeaje nafasi hiyo?
Naamini ni habari njema kwangu pia kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba si kila mtu labda anaonekana. Naamini wameniona, sidhani kama tunafahamiana vizuri, lakini kuna watu ambao wamekaa naye wakaona kwamba mimi nafaa. Kama hivyo, naamini pia kwenye kazi yangu nitaifanya vizuri kuhakikisha hizi taarifa zinafika haraka kwa wanafunzi na sehemu zinazotakiwa kwa wakati sahihi.
Sawa. Na moja kati ya sifa Chuo Kikuu cha Iringa ni kwamba inatoa elimu kwa vitendo kwa wanafunzi wake. Maanake sio nadharia tu, badala yake pia unasoma kwa vitendo. Sasa swala hili la Chuo Kikuu cha Iringa kutoa elimu kwa vitendo kwa wanafunzi wake, wewe binafsi unaonaje swala hili?
Swala hili ni kweli kwa Chuo Kikuu cha Iringa na naweza nikawa na mifano miwili mitatu. Kwanza tunaweza tukaanza hata kwenu nyie watu wa waandishi wa habari, journalism.
Tunaona kazi nyingi mnazofanya kwenye matukio, mnaona kamera zipo. Kwa mfano hata kwenye sehemu ambayo tuko ni moja ya sehemu ambayo ya fani yenu kufanya hizi shughuli. Lakini pia mfano tunaweza katoa kwenye psychology pale, wana ofisi pale, wana facility yao, mtu anaweza akaenda kwa ajili ya kufanya mafunzo pia kwa vitendo. Na tunao kwa mfano kama sisi wanafunzi wa IT au teknolojia tunafanya vitu vingi kwa vitendo pale. Kozi tunazosoma zinazohusu vitendo tunafanya kwa vitendo, kozi ambazo zinahusu nadharia pia tunafanya kwa nadharia. Naam.
Na kabla ya kuwa waziri wa habari ulikuwa ukifanya nini hapo awali?
Mimi kabla ya kuwa waziri wa habari nimeshika tu nafasi chache chache tu kwenye uongozi huu, lakini kwa chuoni hapa nilishakuwa ni katibu wa vijana wa Katoliki kwenye tawi la Chuo Kikuu cha Iringa, na pia ni katibu wa vijana wa Katoliki kwenye kanda ya Iringa, na pia ni katibu msaidizi wa vijana wa Katoliki ni national team au tunaita ni TMSS Taifa. Vijana wa Katoliki, mmoja wa vyuo vikuu unatumia jina TMSS, Tanzania Movement of Catholic Students.
Kwa hapo awali ulikuwa pia kiongozi katika sehemu nyingine nyingine.
Ndio. Naam.
Kwa kweli naamini umepata uzoefu mwingi sana.
Ndio, tunashiriki na watu wengi, tunakutana, tunapotembea tunakutana na watu wengi ambao wanatupa vitu mbalimbali. Tunapokuwa kwenye mikutano unakutana na watu wengi ambao unabadilishana idea na kupata uzoefu zaidi katika shughuli nyingi.
Na wanafunzi wenzako ambao unasoma nao katika kozi moja walikupokeaje baada ya kuweza kuchaguliwa kuwa waziri wa habari? Maana wengine ukishachaguliwa wengine wanaanza kukwepa, wengine wanakuwa karibu zaidi. Vipi hali ilikuwaje baada ya kuchaguliwa kuwa waziri wa habari? Wanafunzi walikupokeaje?
Kwanza mimi taarifa nilipata kwa rafiki yangu kwamba bwana, umepata teuzi, lakini baadaye kuingia kwenye grupu la WhatsApp la darasani kwetu nilikuta ile taarifa kabla mimi sikuwa nimepata hiyo taarifa. Wamenipongeza kwa baadhi ya wenzangu na ambao tumesoma nao, na pia wengine wamenipa moyo na kuniambia niendelee tukaifanye kazi. Ni kitu ambacho kimetokea, hawakuamini kwenye nafasi ya kwetu tukaweza tukaonekana kwamba vijana wa darasani kwetu wakaja akatoka waziri kwenye darasani kwetu, kwamba walijua labda waziri anaweza akatoka tu journalism, kumbe pia anaweza akatoka hata katika upande wa IT. Sababu mimi naamini kitu kimoja na watu kwamba sisi IT na watu wa journalism ni kama vile tunafanya vitu ambavyo vinafanya vinashabiana au vinakufanana, kwa sababu tunasoma multimedia, wenzetu ndio kitu ambacho wenyewe mmejikita zaidi. Lakini pia hivi masuala ya multimedia yanahusu kwenye kupiga picha, kwenye video, na vitu ambavyo wenyewe ndio vitu ambavyo ni vya msingi zaidi ambavyo mnajifunza, hata sisi pia tunavifanya.
Na ukiwa chuo kikuu cha Iringa wewe ni waziri wa habari na mawasiliano. Vipi ukiwa nje ya chuo kikuu cha Iringa?
Nikiwa nje ya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni mwanafunzi tu kama wanafunzi wengine, na nina tabia ya kusema tu mimi ni kijana tu kama kijana wengine ambao wanatamani kuona mafanikio ya vijana wengine yanafika sehemu. Mimi ni mmoja ya mtu ambaye nahusudu sana katika kuona vijana wanafanikiwa, na ndio maana hata tukikaa na baadhi ya vijana tunajaribu kuwashauri, kuwapitisha kwenye misingi ambayo inaona wenzetu wakafanikiwa, kwa sababu naamini wewe kama kijana utafanikiwa na mimi kama kijana nitafanikiwa, tunaweza tukafika mbali, tukaja tukafanya hii nchi yetu nayo ikaja ikafika mbali zaidi. Vijana ni sisi ndio tunasema ndio mti wa mgongo wa hii nchi yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakaa na vijana wenzetu, mimi kama kijana ni kuhakikisha tunafanya vitu vizuri zaidi ambavyo vitaonekana na baadaye nchi yetu ikawa vizuri zaidi.
Na katika nafasi hii ambayo umepata ya kuwa waziri wa habari na mawasiliano ndani ya chuo kikuu cha Iringa, kuna uzoefu ambao naamini utakuwa umepata.
Naam.
Labda unaweza kushare na sisi uzoefu ambao umeupata kupitia nafasi hii ulionayo.
Kwanza naamini kuna vitu nimejifunza vingi katika nafasi yangu ya waziri wa habari na mawasiliano, na pia kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wengine. Tunavyokaa tunajifunza vitu vingi. Leo hii nimekuwa naweza nikasema nimekuwa vizuri labda katika upigaji picha kutokana labda na kushirikiana na watu wa journalism ambaye ni naibu waziri wangu Mheshimiwa Godwin Kipako. Amenifunza vitu vichache na vingi ambavyo pia vimenisaidia katika taaluma yangu. Lakini pia ukiacha na hilo, tumesaidiana katika kuandika taarifa na kuwekeana sawa pale ambapo unaona kama kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo kazi hii inahitaji ushirikiano, siwezi kufanya tu peke yangu. Kuwa na hao wengine tunaofanya nao kazi inatusaidia katika kufanya kazi yetu ikawa ni nzuri na bora zaidi.
Na je, kuna changamoto yoyote ambayo umekumbana nayo mpaka sasa hivi toka ulipokuwa waziri?
Sehemu yoyote changamoto haziwezi kukosekana, lakini kadiri ya uwezo wetu tunajaribu kupambana na kuangalia matatizo yasipokuwa. Tunaambiwa na baadhi ya viongozi au wanafalsafa wanasema kwamba changamoto uitumie kama fursa. Kwa hiyo hiyo changamoto ambayo mimi nitakapokutana nayo au changamoto nitakayokuwa nimeiona itanifanya kama fursa ya kufanya kitu kingine kizuri zaidi ya hicho ambacho niko nacho.
Na wanafunzi kutoka katika wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, ungependa utarajie nini kutoka katika serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, wewe ukiwa kama mwakilishi wa serikali hiyo? Wanafunzi watarajie nini kutoka kwenu?
Kwanza, serikali yetu ya wanafunzi kupitia Mheshimiwa wetu Rais Assumpta Kombo ina makubwa mengi, na naamini tulisikiliza hotuba yake wakati amefungua bunge kwa mara ya kwanza, na katika hotuba yake alieleza mipango yake katika kila wizara. Mimi kama nafasi yangu nimepewa vipaumbele vya wizara yangu, lakini pia vipo vingine vya kuboresha katika wizara. Wanafunzi watarajie mazuri, watarajie mazuri, lakini pia katika mazuri wasisite kushirikiana nasi. Sasa hivi tuna akaunti za mitandao ya kijamii, watu wengi tunatumia sasa hizi mitandao ya kijamii, na pia tumefungua channel yetu ya WhatsApp inayoenda kwa UoISO_official, na ndio tunatumia na username hiyo hiyo katika social network zote, katika Facebook, katika Instagram, katika TikTok na katika Twitter. Ukisearch UoISO_official utakuta taarifa zote. Kuna vitu vingi vya kujionea mazuri yanayofanywa na Mheshimiwa Rais, na pia tukikumbuka katika siku ya Jumamosi tulipokea ugeni mkubwa sana hapa, ambapo kulifanyika mkutano mkubwa wa vyuo vikuu, elimu ni umoja wa elimu ya vyuo vikuu, ambapo ulifanyika hapa chini ya Mheshimiwa Rais wa TAHLISO Dada Maria. Mkutano umefanyika siku ya Jumamosi hapa, walishiriki marais mbalimbali, maspika mbalimbali kutoka vyuo vikuu vya nchi vya nini, vyuo vikuu mbalimbali hapa kwetu Tanzania walikaribia hapa Chuo Kikuu cha Iringa kushiriki nasi.
Na tukio hilo huenda labda lina manufaa gani kwetu sisi wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa au kwa ninyi viongozi wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa?
Naamini kwa wajumbe wakuu wale wa kile kikao ni Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Spika wa Bunge na Waziri Mkuu. Kuna mambo mengi yamejadiliwa mazuri, watu wenye matatizo, wenye changamoto wameziwasilisha pale, kwa sababu panakuwa pana makamishna na panakuwa na wadau. Kwa mfano labda wadau wote wanahusika, bodi ya mikopo, benki ya CRDB, benki ya NMB. Maswali mengi yanayohusu changamoto zinazohusu wanafunzi zinaulizwa pale na majibu ya changamoto hizo zinatolewa pale pale. Kwa hiyo kuletwa hapa naamini ni fursa moja. Kwanza tumekitangaza chuo chetu. Sasa hivi watu wamejua kwamba tumefanya mkutano wa taasisi ya elimu ya vyuo vikuu umefanyika Chuo Kikuu cha Iringa. Wameona mandhari, wameona watu wake, ukarimu wetu wa kuwapokea watu, tumewakaribisha vizuri. Lakini pia kupitia ule mkutano imekuwa ni fursa yetu pia moja kwa moja kukitangaza Chuo Kikuu cha Iringa sehemu mbalimbali za nchi yetu.
Naam, mtazamaji, na huyu ni alikuwa ni waziri wa habari na mawasiliano ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa akiwa kama mwakilishi wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, Kimbwi Daniel Kimbwi, ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Na tumeweza kuzungumza naye machache kuhusiana na wadhifa ambao alionao ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, na ameweza kueleza mengi zaidi katika studio zetu za UoI Digital. Nikusihi tu uendelee kufuatilia matangazo haya ambayo ni ya moja kwa moja kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa kupitia studio yetu ya UoI Digital, inapatikana kule YouTube at UoI Digital. Unaweza ukashare, ukalike, ukasubscribe, ukacomment na kufanya vingi ambavyo tunaweza kukusaidia wewe kuweza kupata taarifa zaidi kuhusu yale ambayo yanaendelea ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Na bado maonyesho yanaendelea ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ambayo yameanza hapo jana, leo yanaendelea na kesho itakuwa kilele cha maonyesho haya. Kwa hiyo nikusihi tu endelea kusalia hapo hapo. Tukirejea, twende break, tutarejea.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree, Na Masters katika masomo yafuatayo: Theology, Law, Journalism, Community Development, Tourism, Accounting, Economics, Education, Counseling Psychology, Business, Procurement, IT, Marketing, Entrepreneurship na Human Resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Mgeni ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, yani Press Club, ambaye ni Mr. ALLY KYANDO, ambaye yeye ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa. Mr. ALLY KYANDO, karibu sana katika studio zetu.
Naam, asante sana, shukrani.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nyumbani wazima?
Wazima kabisa, salama kabisa.
Masomo? Pia nisahau kusema kwamba Mr. ALLY KYANDO ni mwanafunzi wa mwaka wa pili ngazi ya shahada ya uandishi wa habari. Kwa hiyo yeye pia ni mwanafunzi lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa. Mr. ALLY KYANDO, unaweza kutuelezea kidogo kuhusu Press Club ili mtazamaji wetu aweze angalau kuelewa kuhusu Press Club, asiwe anasikia tu Press Club, Press Club au chama cha waandishi wa habari, chama cha waandishi wa habari.
Ndio.
Angalau unaweza kutuelezea kidogo kuhusiana na chama cha waandishi wa habari.
Aha, ndio. Kwanza kabisa ningependa kutumia neno chama cha waandishi wa habari kwa sababu inakuwa kidogo inajieleza tofauti na nikisema press club, kwa sababu tukisema press club ni lugha Kiingereza. So kwa Kiswahili inaitwa chama cha waandishi wa habari. Na ni kwa nini chama cha waandishi wa habari hapa University of Iringa? Tukiangalia kwa department nyingi zinakuwa zina vyama. Kwa mfano tunaweza tukasema sheria. Tukiangalia sheria wana chama chao, chama cha sheria Law Society.
Chama chao.
So na sisi tuna chama cha waandishi wa habari hapa Iringa, inamaanisha kwamba kila sehemu ambapo utakapoenda kuna waandishi wa habari, it means inamaanisha kwamba utapata tu chama hicho, chama ambacho kinaweka wote wanakuwa pamoja waandishi wa habari. Yaani humu kwenye chama cha waandishi wa habari unakuta watu walio na professional ya habari, sawa? Kwamba wanakuwa pamoja, wanashiriki kwenye matatizo, kwenye furaha, tunakuwa ni familia. So Press Club ama chama cha waandishi wa habari kinatufanya sisi waandishi wa habari kuwa familia. Endapo mwenzetu amepata matatizo, tupo naye, amepata furaha, tupo naye. So ndo maana ni chama cha waandishi wa habari. Ndio.
Kwa lengo kubwa la chama hiki ni nini hasa?
Lengo kubwa ni kama ulinisikia vizuri, nilikwambia kabisa kwamba ni kutuweka kuwa pamoja, kuwa familia. Tukisema familia inamaanisha tatizo lako wewe ni tatizo langu mimi, na langu mimi ni lako wewe, tunakuwa family. Ndio.
Na ukiwa kama mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari, hasa kabla ya kuwa mwenyekiti, nini hasa kile ambacho kilikuchochea wewe uwanie nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari, ili hali kuna watu wengine ambao pia walitamani nafasi kama hiyo? Nini kilikuchochea hasa?
Jambo la kwanza ambalo lilinifanya mimi kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, cha kwanza ni kutokana na uongozi wa, ama naweza nikasema wenye viti waliopita, ambapo mimi nilikuwa sio kiongozi. Kwamba kipindi nakumbuka niko diploma, nilikuwa naangalia baadhi ya viongozi wangu wenyekiti, kazi wanavyozifanya vizuri, wanatuweka pamoja kuwa familia. So nikaja kusema mimi naamini katika umoja. Nikasema kwa nini na mimi siku nitakapowiwa ama nitakapopata nafasi ya kuja kuwa na uwezo wa kuja kushiriki kuchagua hichi cheo, kwa nini na mimi sifanye hivyo? Kwa sababu gani? Nilikuwa na mimi nina malengo yangu. Nikaangalia wenzangu wamefanya mazuri mengi, nikasema kwamba kuna baadhi ya kitu itakuja kuwa vizuri sana endapo nikipata nafasi ya kuja kuwa mwenyekiti na mimi nitakianzisha. Japo wenzangu walianzisha vingi na mimi nikafikiria kuna kitu, na namshukuru Mungu nimefika na hicho kitu chenyewe nilikuwa nimekiplan toka moyoni, almost tumeshakikamilisha, na ndio hicho hapo kilichonipelekea.
Na mara nyingi huwa kunakuwa kuna shinikizo kubwa pale ambapo watu wanapochaguliwa kuwa viongozi wa sehemu ya juu au ngazi ya juu sehemu fulani, na watu wana kawaida ya kuweza kulinganisha kati ya uongozi uliopita au kiongozi aliyepita na kiongozi ambaye ataingia madarakani. Sasa huwa kuna pressure fulani ambayo watu wanatengeneza kuelekea kiongozi wa juu.
Hali hii kwako ilikuwaje? Je, kulikuwa kuna pressure yoyote?
Yes, pressure inakuwepo. Kwa sababu gani? Watu wanakuwa yani mpaka unafika nafasi ya kwenda kugombea. Nakumbuka mimi nilibahatika, nilikuwa sina mpinzani, kwamba maybe kuna mwenzangu naye amechukua fomu, so niliona kabisa watu wameniamini. So yale mazuri uongozi uliotoka waliofanya, mimi nisije kuharibu. Inafika hatua wamekuamini wote, kuna ile pressure kwamba wanategemea, wana expect vitu vizuri zaidi kama walivyofanya wenzako, wewe uvuke mpaka. Kwa hiyo lazima utakuwa na ile pressure tu kama mwanadamu kwamba kila mtu ananiamini, so nahitaji kufanya vizuri zaidi ili nisije kuonekana kwamba tulimwamini kaharibu, ama alitupa sera za uongo alafu amekuja kwenye uongozi kafanya tofauti na vile vitu. Kwa hiyo ile pressure ilikuwepo, lakini tunamshukuru Mungu, kile tulichoahidi ndio tunachokifanya. Ndio.
Na kupitia uongozi wako wa chama cha waandishi wa habari ukiwa kama kiongozi wa juu, je, kuna miradi yoyote ambayo mlipanga na ambayo mmetimiza au kuna miradi ambayo au mlikuwa mjapanga miradi yoyote? Kama miradi ipo ni ipi na je, mmetimiza kwa kiwango kipi?
Ndio, ni kweli. Siku zote nakumbuka tulivyokuwa tunapita kufanya kampeni madarasani, kitu cha kwanza chenye mimi nilikisisitiza ni kuweka umoja kati yetu, kwamba inafika hatua mtu wa baji 2 bachelor ya pili ya uandishi wa habari anapiga story na mtu wa certificate, anapiga story na mtu wa diploma. Namshukuru Mungu, hilo la kwanza limetimia. Na jambo langu la pili nakumbuka nilikuwa ni kuweka umoja katika michezo. Na hili hapa kutokana na viongozi wangu wa michezo wako strong, wana nguvu na wana ule umoja, wamelitimiza, kwa sababu mpaka saa hizi nahisi mimi ndio nitakuwa ni uongozi wa kwanza ambao tutaenda kushuhudia pale chini ligi wanawake wanakipiga, alafu tumeianza ligi mapema kabla hata ya sherehe za kuwakaribisha wenzetu wa mwaka wa kwanza. Na jambo la tatu lenyewe nilikuwa nimeliahidi, ilikuwa kubwa na namshukuru Mungu limetimia, ni kutengeneza vitambulisho vya Press Club. Na hivi vitambulisho mpaka saizi vishatengenezwa, tunasubiri tu saini ya mkuu wa department tuipate tuanze kuvigawa, kwa sababu hivi vitambulisho havijawahi tokea. Kwa hiyo mimi niliplani hiyo hapo, na namshukuru, ni moja kati ya mikakati yenyewe tulipanga na timu yangu, na kweli Mungu amesaidia tumetimiza. Na mambo mengi zaidi ni kama tulishaongelea swala la studio yetu hii, kwa sababu ni studio yetu. Kuna baadhi ya vitu tulikuwa tumeplani kuviongeza humu na viko kwenye process, na vyenyewe tuahidi tu vinakuja. Tunachosubiria tu ni hii pressure ya hili wiki liishe, ili tuweke vile vitu vyenyewe tulikuwa tunataka tuvifanye katika newsroom yetu, sehemu haswa hii sehemu ambao tunakuwa tunatumia kwa ajili ya mahojiano ya televisions. So mambo mazuri yapo na yale yenyewe tumeshayatimiza, tunamshukuru Mungu, na tutafanya zaidi hata ya vile vyenyewe tulivyoahidi, kwa sababu na jambo kubwa sana la tano, kama sio tano la nne, jambo kubwa sana, mimi ndio uongozi ambao tumefanikiwa kuwapata wanachama hai wa Press Club zaidi ya 100. Mpaka saa hizi Mwasibu ana wanachama hai zaidi ya 100. Ni mipango yenyewe tulikuwa tumepanga na Mungu katusaidia tumefanikiwa. So mambo mazuri tu tutegemee.
Labda tugusie kidogo kwenye idadi ya wanachama hai wa Press Club. Kabla ya wewe kuwa madarakani, kulikuwa kuna wanachama hai wangapi katika chama cha waandishi wa habari Press Club?
Kabla ya mimi kuja madarakani, yani wanachama hai wenyewe niliwakuta. Kusema kweli sikupata mwanachama hai hata mmoja, kwa sababu kuwa mwanachama hai inamaanisha kwamba unatakiwa huo umelipia kile kiasi shilingi 5,000. So ninapokabidhiwa uongozi, before nilishaulizwaga ile swali kabla, niliambiwa kwamba mpaka sasa hizi una wanachama hai, umeachiwa wanachama hai wangapi? Hapana, sikupata kwa sababu mfuko ulikuwa hauna mwanachama hai hata mmoja. So nilijiuliza kwa sababu gani, sikutaka kufocus sana, maana nilikuwa najua kuna changamoto sana kuwapata watu, kuwashawishi watu wawe wanachama hai wa Press Club. Sikupata hata mmoja, kwa sababu sisi tulianza kama sisi kuwatafuta wanachama, na tunawashukuru ambao walikuwa mwaka wa pili, ambapo sisi tulikuwa mwaka wa kwanza. Baadhi walijitoa, walionyesha moyo kwamba yes, let us trust them, ngoja tuamini hawa, tujiunge. Tulipata pale pale wanachama kama hai watatu, Mwaka wa tatu. So tukaona kumbe inawezekana. Tunaanza tu tunapata watatu. Sisi hatujapata kutoka uongozi uliotoka. Tukamshukuru Mungu na tukajiwekea kwamba yes, tunaweza. Na mpaka saa hizi tuna wanachama 100 na kuendelea.
Kwa hiyo idadi ya wanachama je, inazidi kuongezeka au imeganda pale pale?
Idadi ya wanachama inaongezeka. Na kwa sababu gani nasema inaongezeka? Kwa sababu kila wiki tunaingiza wanachama kama sio 10, 12, 10, 12. Hii ni kutokana na jinsi wenzetu lugha tunazozitumia kuwashawishi na tunavyowapa somo kuhusiana na Press Club. So wao wenyewe wanakuja kujua kuwa Press Club ina umuhimu sana endapo wanapokuwa hapa chuoni, hata wakiwa nyumbani, kwa sababu inatufanya wote tuwe familia moja. Ndio maana kila wiki sisi tunaongeza tu wanachama, tunapata wanachama. Na imekuwa yani mpaka kuna baadhi ya watu waliopita hapa tukiwaambia kwamba, nakumbuka nilishashare na mtu aliyepita tulivyokuwa tuna wanachama 50, nikasema bro, aisha graduate, nikamwambia kwenye uongozi wangu tumeweza kupata wanachama 50. Alishtuka. Akasema 50 imekuwaje? Ama hao ni viongozi wote wa Press Club umewachagua kwa 50? Nikamwambia no. Hao ni out ni viongozi wa Press Club. Hawa ni wanafunzi wenzetu ambao sio viongozi 50. Alishangaa sana, maana yeye alimalizaga 2020. Akasema da, kwa hiyo njia mnayoitumia nendeni nayo hiyo, inakuwa poa zaidi.
Na je, kuna ushirikiano wote baina ya chama cha waandishi wa habari kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa na walimu wa idara ya uandishi wa habari? Je, kuna ushirikiano wote hapo?
Yes. Ushirikiano ni mkubwa sana na tunamshukuru Mungu tuna walimu kidogo ambao tunapokuwa tumefeli wanatuita, wanatuambia fanyeni hiki. Tunapokuwa tuna shida tunawafuata, wanatueleza direct kama hiki inaweza kuwa possible ama hii haiwezekani kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kupitia mlezi wetu Mr. Crispin Nyomoe, mlezi wa Press Club, yuko na sisi bega kwa bega. Penye changamoto yoyote tuliposhindwa tutashare naye, anatusaidia. Walimu wote wako wana ushirikiano na sisi na wanatupenda kwa sababu sisi tunadili na wanafunzi wenzetu. So ushirikiano wao na sisi ni mkubwa ili sisi kuwa connect na wanafunzi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ushirikiano ni mkubwa.
Sawa. Na hivi karibuni nafikiri tarehe 16 mwezi wa 12 kutakuwa na tukio kubwa la kuweza kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza kwenye idara ya uandishi wa habari. Sasa mkiwa kama wewe na jopo lako la viongozi wa chama cha waandishi wa habari, mmejipanga vipi kuelekea tukio hili kubwa ambalo litawakutanisha wanafunzi wote wa idara ya uandishi wa habari kuanzia ngazi ya cheti, stashahada pamoja na shahada?
Ndio. Kwanza hii ni welcome first year, ni sherehe ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Kwa kawaida ni vizuri wageni wanapofika wakaribishwe. Kwa hiyo ni sisi, sitaongelea kama Press Club, naongelea kama sisi ambao tulikuwaga tupo wenyeji, kuwapokea wa wenzetu wageni ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu na ni jambo kubwa sana. So tukianzia kama sisi wanafunzi, achana na Press Club, tumejipanga vizuri, ambao wanafunzi tuliokuwa tunaendelea, tumejipanga vizuri kuwapokea. Basi hilo swala tukaja kulibeba as a Press Club, kama Press Club. Press Club sasa ndio wajibu wetu sisi kuandaa sherehe na kuwajulisha wenzetu, kupanga mikakati yote ili waje kushiriki na sisi hiyo sherehe, kwa sababu sherehe inahusu wao na inatuhusu sisi wanafunzi pamoja na walimu wetu kushiriki. Hili tufahamiane. Tunajua hiyo kaka. So maandalizi ni makubwa na tunamshukuru Mungu, mapokeo yamekuwa vizuri, kwa sababu inakuwaga ni ngumu kidogo, mtu ametoka maybe form 4 anafika hapa uanze kumwelekeza kwamba tuna sherehe zetu. Watu vichwa vinakuwaga tofauti, mwingine hataki kuelewa tu kabisa. Ila tumeangalia ule mkeka wa wanaochanga zile pesa, tumekuja kugundua wageni kidogo ndio wana idadi kubwa kidogo kuliko wenyeji. Wenyeji tunajua watatoa. So tumeona kwamba wageni kidogo wametuelewa na ndio sherehe ndio wameibeba wao.
Kwa sababu sisi ndo tunawakaribisha wao. Wenyeji hao hamna shida, ila tu watatoa, wanafahamu. So mtikio wao ni mzuri na tunamshukuru Mungu na tunamwomba Mungu aendelee kutuangalia ili jambo tuende tukalitimize vizuri.
Na ungependa kuambia nini wanafunzi wa idara ya waandishi wa habari ambao si wanachama hai wa Press Club na huenda wanasita kutoa hela wakihisi kwamba zile hela ambazo watatoa zitaenda kuwanufaisha viongozi wa chama cha waandishi wa habari, yani Press Club? Unapenda kuambia nini wanafunzi hao ambao wanasita kutoa hela japo kiwango si kikubwa sana?
Ndio, cha kwanza kabisa kitu chenyewe mimi naamini kwamba unajua kuitoa ile pesa, na chuoni hapa ni watu wazima. Kwa kama wewe ni mtu mzima, tumekupa somo kuhusiana na Press Club kwamba Press Club ile pesa tumekukalkuletia, maybe kwa mfano ile shilingi 5,000, tukakwambia hii 1,500 kwenye 5,000 inatoka inaenda kwenye kitambulisho chako. Kwa mfano tukaongelea ama 2,000 inaenda kwenye kitambulisho chako. Alafu tukakwambia kabisa kwamba hii 3,000 inakuwa inakaa kama reserve tu, kama utakapopata shida, mwenzetu atakapopata shida tunatoa kidogo tunampa, mwenzetu atakapopata raha, sio shida tu, sio malaha, maybe mtu kaoa ndani, tunakata kidogo tunampa. Shida zipo kwa binadamu na raha zipo pia. So bado ukashindwa kutuelewa, ukahisi zile hela tunakula. Hapana. Na uzuri tunamshukuru Mungu, huu uongozi ni uongozi ambao uko open, wazi. Kila kinachoendelea, hela inayoingia inayotoka, tunawatangaziaga kwamba jamani, tumetoa kiasi fulani kimeenda kwa mtu fulani, mfuko umebaki na kiasi fulani, kwa wale wanachama hai wanaelewa. So kama bado mtu atakuwa na doti ya kutoa ile pesa, atakuwa na changamoto, na changamoto zipo kwa binadamu, vichwa vinatofautiana. Unakuta mtu mwingine kichwa kiko sawa, hata ufanye nini ana criticize, afanye nini ana criticize, ila pesa zao ziko safe, kwa sababu sisi kama Press Club tunataka tufanye Press Club yetu, chama chetu cha waandishi wa habari ni sehemu ambayo kila mtu atakuwa proud kwamba nimepata raha, nimepata shida. Kwanza naongea na Press Club kwa sababu ndio sehemu ambao wanatufanya sisi tuwe familia. Sasa na kama ni familia, haimaanishi kwenye familia mpaka hiyo familia mama mtenge baba, baba atenge watoto, no. Familia sisi wote tuko bondi. Kwenye shida tunasaidiana, kwenye raha tunasaidiana. Kwa hiyo pesa zao ziko safe, na niwatoe hofu, waendelee kuongezeka. Pesa ziko salama.
Naam, na huyu alikuwa ALLY KYANDO ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari yani Press Club, akisisitiza wanafunzi wa idara ya waandishi wa habari kuanzia ngazi ya cheti, stashahada, shahada waweze kujiunga katika chama hiki ambacho watapata manufaa mengi pale ambapo watajiunga katika chama hiki. Na mtazamaji wetu wa UoI Digital, bado tuko live kupitia YouTube channel yetu ambayo ni UoI Digital. Unaweza ukalike, ukashare, ukacomment, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha notification ili uweze kupata habari nyingi zaidi ambazo zitaendelea kurushwa kupitia channel yetu ya UoI Digital. Twende break, tukirejea tutasikiliza moja kati ya kipindi ambacho wanafunzi wa idara ya waandishi wa habari waliweza kutengeneza. Unajua hapa Chuo Kikuu cha Iringa idara ya waandishi wa habari tunasoma kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo tutaenda kuona moja kati ya kipindi ambacho wanafunzi wa idara ya waandishi wa habari waliweza kutengeneza. Twende break, tutarejea.